Diamond, unajisikiaje msanii wako Zuchu kuitwa mwizi wa nyimbo ya? Ndiyo, wewe kama icon ya taifa unapitia hali gani? Bahati mbaya ni msanii wako huyo. Acha kierere, sijakuuliza wewe. Diamond nijibu.
Vinyimbo ataimba ila kunifikia bado sana.
Kumbe aliiba nyimbo za watu kukufikia wewe?
Oh my God.
Ah, kimya jizi wewe, ndakupiga ngumi mchomoko, umeakanyaga.
Na hiyo mijudo, ona nitakufa.
Na utakufa kweli. Oho, eti Mbosso, ni halali kweli mtu kuiba nyimbo na wakati Wasafi tupo tunaweza kumtungia nyimbo nzuri tu?
Halijakaa sawa.
Nilijua tu hakuna mtu atamtetea mwizi.
Jua shida rafiki wa mbivu.
Lakini Zuchu hayajui hayo eh? Haige mfano kwako eh? Umetulia kwa babako mpaka leo eh? Achana na kina Harmonize hao wameondoka nyumbani kwa vurugu eh? Unamtukana baba.
Mambo magumu bado bila bila.
Hey, unataka uniambie kwamba wewe hauna pesa ya kujitegemea?
Nishazichoka na mimi.
Haya, tufanye wewe hali mbaya. Hata wewe Baba Levo umeshindwa kumsaidia Zuchu kweli?
Tumewapa nafasi kidogo, wameanza kuleta dharau.
Aha, kumbe dharau. Ndio maana. Kingine
Wanataka shindana na Simba, washindane na Dangote.
Sawa, Harmonize, mbona wewe umekaa kimya?
Kani ngoma zina hii mpaka zinaboa, tena simbi sana na smoke na kukohoa.
Maana yake unamshauri naye Zuchu aanze kukohoa.
Mimi kioo nitazame ujione.
Yaani wewe uwe kioo. Aya, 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 leta raha, leta raha. Asante Yesu, umenipa kitabu cha imani.
Yani wauni nishaoza, nishachanganyikiwa.
Jamani, mimi namshauri Zuchu kama wenzake hawataki kumtungia nyimbo akajinyonge. Na Saidi amehesabu chanjo. Amehesabu chanjo. Amehesabu sense, eh? Na Saidi amehesabu sense, eh? Asa kwa taifa. Ya nini? Tushindwe kuimba nyimbo kisa watu? Shenzi kabisa.